Mara mbili. Katika lile ono aliona bibi harusi mara ngapi? Wale wa kwanza walikuwa wa Paulo. Iko hivi, kama ingekuwa sisi watu wa Paulo wangenyakuliwa. Walikuwa sawa kabisa, hawakuwa na shida, walikuwa na neno lote. Hiyo ndio kwa sababu Brother Branham akaonyesha ono ya bibi harusi mara ngapi? Mara mbili. Bwana yetu asifiwe sana. Na wacha niwaambie, bibi harusi wakati wa mwisho ndiye ana shida. Usijilinganishe na hiyo. Ndio kwa sababu nasema ndugu Jackson, msioneshe Paulo kidole. Paulo hata anatuonesha sisi kidole, tuna shida. Kwani huwezi kuangalia shida? Huwezi kuona shida hii? Vile wandugu wameharibu ujumbe na kugawana na kupanga chuki na kupanga kila kitu mpaka kazi ya Mungu haifanyiki. Bwana wetu asifiwe sana. Tunataka kama mkutano utakuwa hapa, tumekaribisha wageni hapa, wandugu wote waje hapa. Watu wakashangaa, kuna kitu gani hapa? Kuna kitu gani Buseresere? Wengine wasema wacha tuende tusikize. Hapo wanapatikana watano, tunabatiza. Kesho tunasema tunafanya mipango yetu katika Geita hapa, tunaenda Bwana, tunajikusanya huko. Lengo ni kumpatia Yesu utukufu na kumpatia Yesu mke mwingine, bibi harusi. Hatuwezi tukampata katika kutengana tengana huku. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Haya, madakika yamebaki 9. Ndio ilikuwa sasa nataka nianze, lakini yamekuwa hivyo. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini hiyo moja si tutamaliza tu. Tumalize nikulu moja. Bwana wetu asifiwe sana. Nimewaambia kanisa la mwisho katika lile ono, Brother Jackson, inasemekana bibi harusi walipopita wale wa kwanza walipita vizuri bila shida yoyote. Wakaja wale wa Amerika na nini, Branham akafikiri ndio hawa, akavunjika moyo kidogo, akaambia bibi harusi ataoneshwa tena mara nyingine. Kukatokezea bibi harusi, nabii akasema walifanana na wale.
Amina.
Kwa magauni tu ndio ilitofautiana kidogo, kwa sababu wengine walitoka Uingereza, wengine walitoka Kenya, wengine walitoka Tanzania, lakini kwa nywele zilifanana. Soma vizuri, nywele zilifanana. Walikuwa na nywele zao ndefu mpaka nyuma. Bwana wetu asifiwe sana. Haisemi walikuwa na misokoto, walisema walikuwa na nywele ndefu. Na kuna nikulu ndugu yetu alitusomea akasema, jinsi ulivyo dada ndivyo utakavyokuwa ng'ambo ya pili. Utaonekana tu hivyo. Hakuna cha kuficha kwamba nitatekelezea huko, tekelezea hapa. Huko ni dhihirisho la hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Anasemaje ndugu yangu?
Na halafu kutakuwa na ujumbe wa jioni na kupokea kitu kile kile walichopokea hapo mwanzo.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ujumbe wa wakati wa jioni ni wa kurejesha, kurudisha kitu kile kile tena.
Ndio. Aha. Ndugu yangu Jackson, huyo ni mjumbe wetu. Kutambua siku na ujumbe wake. Kila siku na ujumbe wake. Bwana wetu asifiwe sana. Ujumbe wa kwanza na ujumbe wa mwisho lazima zifanane. Kama hazitafanana tumekosea. Huyu ni mjumbe anasema, kama tabia yetu hayatafanana na tabia ya Paulo, ndugu yangu, dada yangu, wewe ng'ang'ana. Kwa sababu Yesu alisema nini? Msing'oe magugu haya. Wacha zifanyaje? Wacha vikue pamoja. Uking'oa hii utaanza kung'oa na pepo. Wacha zikue. Paulo akasema kazi ya kila mtu itapimwa na nini? Na moto. Wacha wachungaji waseme kile wanataka. Wacha wafanye kile wanataka. Lakini siku inakuja kazi ya kila mtu itapimwa na moto. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna wimbo wangu jamani, sijui mlipewa.